Ni mara ngapi nimekuambia sipendi kukuona katika hali hiyo, Abby? Kwani hutaki kunisikiliza? Kama ni mama yako nimekuambia atakuwa sawa tu. Acha basi Abby. Unaniumiza unapokuwa katika hali hiyo.
Usijali, mimi niko sawa. Kuna kitu tu kidogo kilikuwa hakiko sawa.
Kitu? Kitu gani? Unaniona mimi mtoto, si ndio Abby? Ikiwa najua kabisa mimi ndo msababishaji wa haya yote. Naumia Abby. Naumia.
Zatiti, sina maana hiyo. Kuna vitu tu vingine nilikuwa naviwaza havihusiani kabisa na mama. Na kuomba usilie.
Baby, I tell me something. Ooh, nimewaza nikuambie kama wewe sijaona ukweli ukufikie. Wakisema tuachane.
Nisamehe sana Abby. Sikujua kama uko kwenye mahusiano.
Hapana, sio hivyo. Zatiti. Zatiti.
Mboni zangu haziamini, uwepo wako ni matatani. Hey. Nikueleze hisia zangu, wenda ukalewa. Sina uwezo wa kubadili ukweli huu.
Hivi ni mara ngapi nimekwambia nikiwa niko nyumbani kwangu sitaki unipigie simu Mwakioma?
Samahani bosi, ila nitaka kukupa taarifa kuwa mpaka sasa amegoma kabisa kusema ukweli kuwa mzigo ameuficha wapi.
Oh, kama amegoma kusema, kata kichwa chake, wapelekee mbwa atafune. Kisha nenda nyumbani kwake, sachi kila sehemu. Siwezi kukubali kupoteza mzigo wa thamani kubwa kama huo.
Sawa bosi.
Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Wewe.
Sikia chochote hapa?
Aku, mimi sijasikia chochote kile. Mzee wangu, mimi hapa ndo kwanza nafika sasa hivi. Alafu kitu chengine bosi wangu, mimi masikio yangu hayasikii vizuri. Nilikuwa na matatizo kabisa masikio. Na zamani nilikuwaga bubu. Nikapelekwa kwa Mamposa.
Najua umesikia sana. Sasa basi, ole wako. Hiki ulichokisikia hapa nikisikie kwa mtu mwingine, nitakukatakata viungo vyako vyote hivyo.
Hii mbaya sana. Huyu mzee kumbe ni mtu mbaya. Ukimwona swala tano ila ana roho mbaya. Mimi nina laana, lakini yule mzee ana laana kunishinda. Yaani hapa naona kabisa kazi ishaanza kunishinda. Yaani hapa kitachoweza kunisaidia ni mimi kulifunga ili domo langu. Yaani hapa najiona kabisa naiacha dunia huku naipenda. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Baba, nisaidie mimi mja wako kicheko na laana, lakini nimekutana watu wenye laana zao. Bora nikutane na wazee wa nyeti kuliko huyu mzee. Huyu mzee ana roho mbaya.
Ah, brother, kumbe umekwisha geuka.
Ya, nimefika ila sio muda mrefu sana. Na mazungumzo na wewe. Hivyo kama unaweza kujiweka sawa, tuja tukaongea.
Okay, wacha nijimwagie maji kidogo ili mwili upate kuchangamka and then nakuja.
Sasa mimi nipo sebuleni nakusubiri.
Okay.
Tashi, nimefurahi sana ndugu yangu kukuona ukirudi nyumbani.
Kumbe wewe chizi ete. Nani ndugu yako? Mimi sina undugu na mtoto wa haramu hata mara moja. Na nikupe tu taarifa, kwa hichi ulichonifanyia basi lazima ulipe, tena kwa maumivu makali kushinda yangu. Mtoto wa malaya mkubwa wewe.
Baba,
Hivi wewe ni kiziwi? Hospitali nilikwambia nini kuhusu kuniita mimi baba? Aise, tutagombana. Siku nyingine ukijaribu kuniita mimi baba. Nisikilize. Tena unisikilize kwa makini, naomba nikupe hii taarifa. Kuanzia sasa anza kufanya mchakato wa kutoka katika hii nyumba. Tena sio peke yako, pamoja na kiwete wako.
Ninayo mengi ya kuwasimulia, siwezi yachora chini, minipeni karamu na vile kila nilompenda tulishachana, na kuna kikumbuka stori za nyuma, nikikumbuka stori za nyuma.
Karibu rafiki yangu.
Nani rafiki yako? Mimi sina urafiki na wewe. Muone kwanza, mwanamke una tahaya.
Jamani Munira, kwani shida nini?
Hivi kilikuwasha nini kutoka hapa kwenda kumwambia Kai kama unajua mimi na yeye tuna date? Au kosa langu kuja kukwambia? Naona mtaka.
Munira, kumbe ni hilo tu. Na mbona kama imekuuma sana mimi kuongea na Kai kuhusu hilo? Je, ningemwambia Tashi? Halafu kingine, mbona kama unajisaulisha sana hivi? Hivi sikuwahi kukwambia kuwa mimi kumtaka Kai? Hatima yake umeamua kunizunguka na kuwa naye wewe. Wewe inakuuma, na mimi nisemeje? Au nahisi nilijisikia furaha siku ile ulivyokuja hapa kunitambia?
Lakini Kai hakutaki sasa.
Kwa hiyo wewe ndo anakutaka au na force tu mapenzi? Akishindwa kuishi kama mke mwenza, basi hizi mechi zote nitashinda mimi.
Pole sana Tash. Kwa unataka kusema kuwa jamaa alidhamiria kweli kukuua au ulifanya hivyo kama kulipiza kisasi kwa vitu ambavyo unamfanyia?
Mshamba tu. Yaani kiufupi amenyotea tu. Hana uwezo wa kupimana ubavu na mimi hata mara moja. Yaani yule ni kibonge, tena minyama tu. Naweza nikampiga mpaka akapagawa. Nampiga kama mtoto. Atapasahau hapa nyumbani. Unacheka?
Sio kama nacheka ndugu yangu. Yaani nikisikiliza maneno yako na nikiangalia muonekano wako jinsi ulivyo, ni vitu viwili tofauti. Wewe kubali tu ndugu yangu, wewe ushapigwa. Yaani mwanaume jasiri lazima ukubali kushindwa. Wewe kubali ashatokea hayo na mambo mengine yaendelee.
Oya, mimi sio mwepesi kama unavyonifikiria hivyo. Yaani kiufupi, nitafanya tukio mpaka dunia yenyewe itanichukia. Wewe subiri tu. Dawa ipo jikoni.
Utamfanya nini sasa? Bwana, kwa nini sasa umfanyie hivyo?
Ubaya ubwela. Lazima nitimize hii.
Ndugu yangu, nimekuita hapa nataka tuongee bila shemeji yako kuwepo. Kuna jambo kidogo haliko sawa kati yangu mimi na shemeji yako. Hivyo kama wewe ndugu yangu karibu, ninaamini unaweza kunisaidia na ukaweka mambo sawa na maisha mengine yakaendelea.
Wewe ni ndugu yangu sana sana yani, na katika watu wangu wa muhimu kwenye hii dunia wewe pia upo na umeshika nafasi za juu sana. Hivyo kwa lolote jambo nipo hapa kwa msaada vyenye unahitaji.
Kaka, nafikiri unanijua vyema sana kwa mambo ya hili.
Mambo ya Totos ninakujua vyema kaka. Kwanza katika vitu ambavyo walikurogea basi ni hilo swala. Tena hilo gonjwa limekupendeza sana, yaani uhuni umekaa mahara pake.
Acha mambo yako bwana. Sasa hapa katikati shemeji yako na vitu amegundua kidogo kuhusu michezo yangu. Sasa imeleta shida kubwa sana, na mpaka hapa ninapokuambia mimi na yeye hatuko sawa. Hivyo kaka, ombi langu kwako, naomba ukipata muda ongea naye, mdanganye danganye ili arudi kwenye mfumo.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa vyema. Nitajitahidi nizungumze naye, nina imani atanielewa kwa asilimia zote. Hivyo yapaswa uwe na amani.
Na ndio maana nikasema wewe unaweza kutatua hili, hivyo nakuamini sana.
Okay.
Sawa, mimi nipo hapa napoteza muda kidogo, ninaangalia TV.
Nani wewe? Au nyie ndio wezi wa nyeti wenyewe mnakuja kugonga kwenye majumba ya watu? We baba wewe, una bifu na hili geti au kuna mtu unamdai humu ndani au una udugu na hii familia?
Hapana,
Ila nini? Unajua nyinyi ndio mnafanya watu waonekane wabaya katika jamii. Aya, niambie shida yako nini?
Nilikuwa na shida na kuonana na Hawa. Kama yupo ndani nilikuwa naomba uniitie.
Wewe kibonge mayai, ulikuwa na shida naye gani madamu wangu? Una miadi naye?
Hapana, ni dharura tu imejitokeza na ndio maana nimekuja hapa kumuona.
Kwa hiyo wewe umejisikia tu kuja sababu wewe unataka kuonana naye. Unajua ukifika hapa unaweza kumuona tu, si ndio? Sasa nisikilize wewe, labda tu nikwambie, hizi ni nyumba za kitajiri, watu hawaonekani hovyo hovyo. Huku nadhani kama kwenu kuwa uswahilini kwa mbikumbiku, huku watu wanakuja na nini lile wazungu huwa kuna neno wanapenda kulisema nini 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 nini, kwani wewe unalijua?
Appointment.
Ewa, hilo hilo kibonge mayai. Sasa baba, naomba uchanganye mbaliga zako uondoke.
Tafadhali, lakini nakuomba.
Oya.
Kitu gani kinaendelea hapo getini?
Mzee, hapa kuna mtu alikuwa anauza matunda, kwa hiyo alikuwa anauliza kama tunachukua.
Kwa hiyo muuza matunda ndo anakuweka muda wote hapo getini?
Hapana mzee, hajaniweka, ila anauza matunda tu, na nilikuwa namwambia hapa friji letu limejaa, kwa hiyo mzee hawezi kuniweka mimi, hapana.
Hebu achana naye, njoo hapa nikupe kazi.
Sawa sawa. Oya, kibonge mayai, ondoka, la sivyo nitakufungulia mbwa sasa hivi. Umemsikia tajiri huko anasema mambo ya kuniweka. Hivi wewe unaweza kuniweka mimi wewe kibonge mayai? Hebu ondoka. Oya, ondoka.
We Kicheko.
Na bosi. Sawa, nakuja. Oya, oya mzee baba, kibonge mayai. Sepa. Vipi mzee? Mbona unanitilia kisura cha huruma? Oya, kibonge mayai, mimi binadamu sina kabisa. Mimi nalana. Kila mzee ananijua. Sasa sikilize, naingia ndani, nafunga geti, nikirudi nisikukute, nitakuonesha kitu kibaya. Mwizi wa nyeti we. Tajiri. Bosi kubwa sasa hizi.
Wewe. Una uhakika wewe ulikuwa unaongea naye hapo getini ni muuza matunda? Ama umeshaanza tabia zako mbaya?
Aku bosi, mimi mwema kabisa. Yaani kasoro kuingia kanisani na msikitini huwa ndo siendagi kabisa. Ila mambo mengine mimi sinaga kabisa, tajiri yangu. Mimi mwema kijana wako.
Sawa. Maji ndani yamekata. Hebu nenda nyuma huko kapandishe maji.
Nyuma eh? Sawa bosi, nitaenda. Bosi. Yaani mabosi wengine jao kinoma. Yaani kama huyu huyu bosi jao kinoma. Yaani ana bahati muuaji. La sivyo Kicheko mimi ningeshaacha kazi kitambo sana. Na mtumbo wake kama mtufudenge vile. Huyu bosi mimi na wasiwasi mule kwenye mtumbo kama sijui ajala vichwa vya watu au miguu mule ndani sijui. Ila huyu bosi one day yes.
Baby,
Niambie mpenzi wangu.
kiukweli mimi nimechoka bwana. Yaani kila siku tunakutana gesti. Mimi nimechoka mpenzi.
Usikasirike basi. Hebu niambie wewe unatakaje mpenzi wangu?
Mimi nilikuwa nataka unifanye na mimi kama mkeo. Yaani kiufupi nataka nikaishi kwako.
Hata tukitaka kula raha zetu kama hivi, tunakula kwa wakati. Wewe unaona raha tunalofanya hivi kwa masaa kama vile mtu anatumia vidonge vya majira kweli?
Ah, nimeshakuelewa. Mbona hili swala nishakwambia kabisa kama nalifanya mchakato. Sote tu utaingia kwenye mjengo wiki hii wala ishi. Sasa mbona umenuna? Sipendi nikikuona umenuna.
Unajua wewe ukinuna hata mimi huwa nakosa furaha.
Na kama tutaishi pamoja, basi nitakuwa nakupikia vinono. Nataka utoke mashavu mpenzi wangu. Yaani hata kama ukitoka ukiwa unaenda kazini, watu nataka waseme kuwa yule ni mzee au ni kijana.
Kweli? Basi itabidi nifanye haraka sana uingie mjengo. Maana pale naishi na mwanamke yupo yupo tu, hata hajitambui. Kwanza ameparalyze.
Kila kitu hapo hapo. Yaani mimi nimekuwa kama mfanyakazi wake sasa.
Sasa huyo mwanamke ni wa kazi gani? Huoni kama anaharibu hali ya hewa? Hebu mfukuze bwana.
Usijali kipenzi. Yaani nikitoka hapa naenda kufanya maamuzi magumu. Nitamfukuzia mbali yeye pamoja na huyo panyabuku wake.
Ndio maana nakupenda.
Nakupenda pia.
Alafu baby, mimi nilikuwa na shida kama ya 200,000 hivi. Nataka nikatengeneze kucha. Unaona kucha zangu jinsi zilivyo.
Ah, okay. Hilo halina shida. Tukitoka hapa nitakutekelezea.
Kweli mpenzi?
Yeah.
Nakupenda handsome boy wangu.
Nakupenda.
No.
Kiukweli sikutarajia kama angekuwa na mwanamke tayari, maana sikuwahi kumuona akijihusisha na mwanamke wala kupigiwa simu na mwanamke yoyote yule. Anytime alikuwa yuko active na mama yake. Ila wanaume, kumbe alikuwa kaficha makucha yake tu.
Pole sana udugu wangu, hao ndo wanaume walivyo. Yaani kiufupi hakuna mwanaume aliyekuwa bora. Na hapo ndo utakuja kukubali kwamba ule usemi unaosema wanaume wote baba yao ni mmoja. Na hasira zikikuzidi zaidi utajikuta wanasema kuwa wanaume wote ni mbwa. Ila mimi nikushauri tu kitu ambacho kinaweza kuwa bora kwako.
Kitu gani hicho?
Ni bora tu msamehe Nilo na mrudiane kama mwanzo. Ujue ni afadhali ya yule unamfahamu kuliko kwenda kuanza mapenzi mapya kwa mtu ambaye humjui, baadaye akuumize bure na ubaki unajilaumu.
Yaani mimi nirudiane na Nilo? Wewe naona huna story tena rafiki yangu. Kunywa haraka tuondoke.
Mbona una haraka za titi? Ujue bado hatujamaliza lile ambalo limetuleta hapa.
Kwani kuna jambo lililotuleta hapa?
Ndiyo.
Jambo gani hilo?
Angalia huko nyuma yako.
Zatiti, hebu punguza hiyo jaziba yako basi. Ifike muda uelewe na kupenda mwenzio. Kiukweli unanitesa sana unapokuwa katika hiyo hali. Nimeshakubali makosa yangu, nimejirekebisha kwa sasa Zatiti. Nahitaji kuishi na wewe tu mpenzi wangu. Kiufupi nimegundua kuwa siwezi kuishi kwenye maisha yangu bila wewe. Hakika wewe ndo tulizo la hisia zangu, yaani furaha ya moyo wangu. Nikiwa na wewe hata kama niko na njaa basi najihisi kushiba. Naomba unisamehe Zatiti.
Uwepo wako ni matatani, hey.
Kueleze hisia zangu, wenda ukalewa. Na uwezo wa kubadili ukweli huu mtamu. Sauti yako hujirudia, damu damu nzito.
Sasa twende nyumbani tukapumzike, mpenzi wangu.
Sawa.
Kupendana, seven kisses. Nikilia, seven kisses. Nikiumia, seven kisses. Kwenye furaha, seven kisses. Uwe wa furaha, tunapendana. Rafiki yangu, ndugu yangu ni wewe, nimekupenda kweli kweli, kwenye milima na mabonde tumepita pamoja, we na mimi kama mapacha, tufikiane siri zetu chini ya jua. Mungu wetu ndiyo shahidi, hatukusudia. Oh, mama, seven kisses nikilia, seven kisses kwenye